Anajitafuta. Lakini hata mimi juzi nimetoka kumpigia Rayvanny. Akasema mtoto mbona namsikia na kusikia wewe namsikia na yeye. Akasema anaandika mwenyewe, ila labda kwa sababu tunakaa sana ndio maana. Lakini mi naamini ameanza vizuri na safari yake ni nzuri. Ana sauti nzuri. Wasanii kibao wanaokuwa wanaojitafuta wakijipata wanakuwa ni wasanii wa hatari sana. Kwa hiyo tumuombee Mungu safari yake ifike.
Okay, sawa. Speaking of Mac Voice hapo, sasa hivi wewe kama manager, unajua tukizungumzia mameneja wakubwa.
Mimi sio manager tena, mimi mkurugenzi.
Actually mimi kwenye ukurugenzi naomba nikutoe kwanza nikiwa nazungumzia mziki. Wewe ni moja kati ya watu ambao ni mafounder wazuri sana ambao tukisema mameneja ni wewe na Sallam SK. Sijui kama kuna meneja mwingine ambaye
Wa kwanza ni Said Fella. Wewe huwezi kumfananisha Sallam SK na Said Fella bwana. Acha uoga.
sawa.
Mimi mwenyewe simfikii Fella.
Sawa.
Salamu ni mtoto mdogo kabisa.
Sawa, lakini tayari kwenye vichwa vya watu vijana wa sasa hivi wanaona ni Sallam SK.
Kwanza ni Said Fella.
Okay.
Wa kwanza Said Fella kwenye music.
Okay. Tunakosa wapi mameneja kama nyinyi? Tunashindwa vipi kutengeneza managers wazuri wa wasanii wakawa mfano kama nyie? Ni wapi, nini shida?
Shida ni uvumilivu. Uvumilivu na kukataa kuwa chawa wa msanii fulani. Unajua kuna umonita, sisi tunasoma shule za msingi, kuna kiranja yule ambaye hana nguvu. Alafu kuna kaka mkuu ambaye ana nguvu shuleni. Wengine wengi wakiingia kwenye hizi kazi wana concentrate na kiki, wana concentrate na kuwa longo longo, au wanahisi kama mimi nitakuwa kama fulani. Mimi role model wangu ni Said Fella. Nimemkuta tu yeye ana promote uswahili wake na anasimamia kwenye uswahili wake na yuko vizuri kwenye uswahili wake. Ndio role model wangu, nisiwe mwongo. Mimi nimefanya kazi Tip Top Connection, mimi nimefanya kazi Bongo Records, mimi nimefanya kazi MJ Record. Mimi nikikwambia, mimi nimetoa nyimbo ya, mimi ndo mtu wa kwanza kumtoa Peter Msechu na nyimbo yake ya Hasira Hasara. Kama unaikumbuka nyimbo ya kwanza ya Peter Msechu. Mimi ndo nimesimamia nyimbo ya oh, Makamua nani ile, mimi yule pale. Mimi ndo nimesimamia project ya Bongo Records ya Mwaka wa Shetani, ni mimi yule pale. Mimi ndo nimemtoa Sumalina Kunaga, ni mimi yule pale. Mimi na Fella tuliungana kumtoa Feruzi Ndege Mtini, ni sisi wale pale. Mimi na Fella ndo tukakaa tukasema tunamsimamia Diamond anapofika mjini, ni sisi wale pale. Kwa hiyo kushika jambo ambalo ukilishika linakuwa la moto nchini sio jambo dogo. Kwanza tunamshukuru Mungu wetu kwa kuweza kufanya na kutuwezesha sisi tukishika jambo watu wanalikimbilia, wanalitazama. Lakini kikubwa ni nidhamu. Mimi naishi na watu vizuri na kila mtu ana mfano huo. Sijawahi kukosana au na kugombana na mtu yoyote kwenye hii industry. Na kama yupo aseme mimi wa kwanza, sijawahi. Nikigombana na wewe leo, kesho nitakutafuta umekosea, au kama nimekukosea nitakwambia samahani. Nikiona unaposti kijembe nitakutafuta DM, nitakwambia usifike huko, kuna sehemu ukifika watu watakuchukia. Yaani niko hivyo, naongea na kila mtu. Respect ya kumheshimu mtu inakufanya unachokisimamia Mungu pia anakipa baraka. Kwa hiyo all in all mimi nishukuru kwamba mikono niliyolelewa na pia na hofu ya dini niliyokuwa nayo pia, lakini pia hofu ya kesho kwamba kesho yangu inakuwaje. Mimi leo ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mimi naishi normal tu. Wanaonijua wanaona niko vile vile kwa sababu ya hofu ya kesho. Sijui kesho yangu iko wapi na imetengenezwa vipi. Lakini mimi mwenyewe ninachojua ni kwamba safari yangu ni kwenda kuisaidia industry ifike mbali na tutaweza.
Babu Tale, kabla hatujakuacha, okay, mimi kwangu la mwisho nimelikumbuka sasa hivi.
Umesema la mwisho kwetu wote ila mwisho.
Okay, yes, ilikuwa ni la mwisho. Okay, tumeona Harmonize yuko nchini Marekani na ana tour yake, na mara ya kwanza kabisa ulisema kuwa kwa msanii ambaye anafanya let's say show Marekani, anawanyanyua wazungu, inabidi apewe respect, labda watu wa Tanzania wampongeze.
Tunalo moja la mwisho.
Harmonize yuko Marekani, show yake ya kwanza kabisa, clip zilitembea, show ikiwa haijajaza watu kabisa.
Kutokosa nidhamu.
Yes, watu waliongea sana. Comment yako ni ipi kwa Harmonize na show yake?
Sio nani, ndo nasema ni kutokosa nidhamu tu. Mtu ametoka kwenye Swahili Nation anakwenda kupambana kukuza Kiswahili. Au umekuja watu wachache kwenye event yake, wewe unamlalamikia, unakwenda kumcompete na wasanii ambao wanaongea Kizungu. Ni uzembe tu. Harmonize kama Harmonize anapambana, anapambana kukuza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo anayembeza hajui anachopitia Harmonize kwenye kupambana kukuza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo mimi namuona mzembe anayembeza Harmonize.
La mwisho, kuna sasa hivi kuna watu wamekuwa kufungua record label, imekuwa ni swala la kawaida. WCB naona ilikuwa ni kama mwanga kwa watu, watu wakashangaa Diamond ameweza kusimamia watu, tumewaona sasa hivi.
Lebo ilianza TMK, ikafuata Tip Top, Songcrafters walikuwa na lebo, MJ walikuwa na lebo. Wasafi kuwa na lebo ime muda wa moto tu.
Imekuja kwa ukubwa. Yes, imekuja kwa ukubwa. Sasa hivi kuna Next Level, kuna Konde Gang, kuna Kings Music na watu wengine bado wanajinasibu huko kufungua record label zao.
Yeah.
Lakini nafikiri imagination zao zimekuwa, yani ukipicture kila mtu, ukimpicture kwa kimuziki, kila mtu anakuja kucompete na tunaona wanashindana hapa hapa Tanzania baadhi ya watu. Let's say utasikia mashabiki wa huku wanamshindanisha na mtu wa huku, huku na huku. Hii unahisi ndo inadumaza muziki wetu na unafikiri tufanye nini ili tuweze kuvuka kwenye hii level?
Hiyo kwanza sio jambo zuri. Kwetu wewe Mtanzania unamshindanisha na Mtanzania mwenzio, uzembe tu. Kama tunawaza kukuza mziki wetu, tunatakiwa competition iende nje ya nchi ili ivuke zaidi, si ndio? Lakini huwezi kuvunja utaratibu ulioukuta. Ukiona mtu anashindanishwa na fulani, sema tu family.
Kuna swala ambalo nililiona kwenye mtandao likiuliza kuwa Tale pia naye ni shareholder, anamiliki labda Dizzim,
Mimi ni shareholder wa Dizzim.
ambapo bosi mkubwa akiwa ni Sallam SK.
Mimi ni shareholder na majukumu ya kibunge, ndio maana kila wakati yupo Sallam, lakini na mimi pia ni shareholder wa Dizzim. Yeah.
Ilifika time naye kusema labda uanzishe television yako ambayo utaimiliki wewe.
Yes, ndio maana nilikuwa nataka nikiwa Morogoro, nikiwa na jambo nikiongea, wananchi wanatazama, wanasikia. Ndio maana tuna Dizzim FM 93.1 Morogoro. Inawezekana sasa hivi ikawa ndo redio namba 1 kwenye mkoa wetu wa Morogoro. Na tukiwa tuna jambo letu sisi wana Kusini Mashariki, tunalisemea kwenye Dizzim FM ambapo kila sehemu linafika. Kwa hiyo ni hayo.
Lakini pia kuhusiana na Dizzim FM 93.1 tunafahamu ipo.
Tunaona
Je, kuna uwezekano wote ya Dizzim FM kusikika mbali zaidi, labda Dar es Salaam na sehemu nyingine?
Ya, uwezekano huo upo. Kwa nini nasema uwezekano upo? Ni kwa sababu tunataka tuvuke boda. Lakini mimi nilikuwa kwanza naangalia nyumbani. Unajua ukisema nyumbani unakuwa unatunza kwanza ule unyumbani. Nilikuwa naangalia Morogoro kwanza, vingine vinafuata. Lakini uzuri NTV ipo Tanzania nzima, tunasogea taratibu, tutasogea.
Sawa, speaking of kuwa mbunge, kwanza hongera kwa uthubutu ambao ulioufanya, kwa sababu tunaona umetokea kwenye industry ya muziki mpaka umefikia kuweza kuhudumia wanajamii kwenye masuala ya kijamii. Hongera sana kwa hilo. Maisha mapya ya wewe kuwa mbunge, na by the way haukutokea huko, umetokea kuhudumia wasanii na vitu vya namna hiyo. Maisha ya kibunge kuhudumia wanajamii yapoje?
Ni kawaida tu, ni maisha ya huduma yale yale. Ni kusimama kwenye ilani ya chama chako, na mimi nasimamia kile ambacho chama changu kimenielekeza kufanya, kile ambacho anafanya tumeelekezwa na ilani yetu na mwenyekiti wetu ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na kusimamia matatizo ya wananchi, kwenda kuwasemea, wewe ndio kuwa kama maiki yao, na kwa yale na ambayo yanafanyika kwenye jimbo letu la Kusini Mashariki, maana yake nimeshasema, ndio maana vinafanyika. Leo hii tulikuwa tuna tatizo la barabara ya Bigwa Kisaki. Kwa serikali ya awamu ya sita kupitia Mama Samia Suluhu Hassan tumeletewa barabara kilomita 15, barabara ishatangazwa na inavyosemekana kwamba hata mwezi wa 11 tutaanza kupata lami na sisi, na tutatoka kwenye jina letu la wanakitope tutakuwa wanalami. Na ukiacha hivyo, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, upande wa TARURA, wakati mimi naingia kwenye jimbo lile tulikuwa tuna milioni 100 tu, lakini safari hii kwenye hii serikali ya awamu ya sita, Mama Samia Suluhu Hassan ametuletea upande wa TARURA bilioni 1.5 kugusa barabara za ndani. Dhamira yake ni kwamba kila yani wa vijiji vyote vifikike. Leo hii nimepeleka milioni 500 na kwenda Ngerengere, Matuli, ambayo inaelekea Mkulazi. Kufika kule Mkulazi, Mama Samia Suluhu Hassan amenitengenezea daraja ambalo linaunga Morogoro na Pwani, ambao kupitia Kisarawe, ambalo linagharimu bilioni 5. Hiyo Mama Samia ameleta.
Nimeletewa shule ya kata ambayo inagharimu milioni 500 ambayo inakuwa shule ya kisasa, itakuwa na viwanja vya michezo, shule bora kabisa, nyumba za walimu, imetulia. Imeletwa na serikali ya awamu ya sita. Sasa ukiona unasema na vitu vinakuja, unaona okay, asante Mungu. Leo ninavyozungumza na wewe kwenye hii serikali ya awamu ya sita, Mama Samia ameleta umeme vijiji na 80%. Tatizo la umeme kwenye jimbo langu linakwenda kuisha kama sikupungua. Ukimsikia vizuri kwenye speech zake Mheshimiwa Rais anasema mpaka 2022 hataki kuona kijiji kipo kiza. Sasa leo hii ana slogan yake anasema kwamba gharama ni jogoo wawili tu. Kuna mwana kijiji asiyefuga kuku? Hakuna. Maana yake kila kijiji kitakwenda kuwaka umeme kwa gharama ya jogoo wawili tu. Kwa hiyo tuyafanye yale ambayo tumeelekezwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia tuende tumsaidie kwa kusaidia wananchi wa vijijini ambao sisi tunaamini kwamba wale ndio wapiga kura na wale ndio wenye shida ya ukweli kwenye jamii. Kwa hiyo leo hii mimi nachoweza kusema ni kwamba nimeletewa kituo cha afya viwili, kimoja kinakwenda kwenye kata ya Tomondo ambayo ipo kwenye tarafa ya Mkuyuni, lakini pia kingine kinakwenda kutoka Ngerengere mpaka hapo napoenda kupeleka kituo cha afya ni kilomita 75. Hii ni juhudi za Mama Samia, na amesema atahakikisha kila kijiji anapeleka zahanati kwa huduma za kiafya vijijini zinakwenda kuimarishwa na serikali ya awamu ya sita. Tupate nini Watanzania? Na mimi nawezaje kuona ubunge mgumu ikiwa mwenyekiti wangu anarahisisha kila kitu? Siwezi kuona kazi ngumu, nateleza tu.
Babu Tale pia ni meneja wa wasanii, umetoka mbali sana kule mtaani kabisa ambako maneno ya Kiswahili yanatokea. Kuna kipindi ambacho Diamond alikuwa akiandaa albamu yake na alienda Marekani, tukaona picha zikiwa kule akiwa studio na vitu kama hivyo, na wewe ulikuwepo kule. Maneno yameongelewa, Babu Tale anawezaje kwenda Marekani wakati yeye ni mbunge, at the same time inabidi ahudumie wananchi wake?
Anayeongea hivyo hana IQ, hana uelewa mkubwa. Mimi ni mbunge, wananchi wangu nawahudumia, lakini inapotokea muda wa kwenda Marekani pia nakwenda kufanya kazi mbili. Nakwenda kufanya kazi ya mziki, lakini pia nakwenda kulitafutia fursa jimbo letu la Kusini Mashariki. Huwezi jua nitaleta mzungu pale mmoja atajenga chuo kikubwa pale cha mziki, wana Kusini Mashariki na sisi ndo tunakuwa tunavuna. Kwa hiyo unapoona naenda nje, vitu viwili jifunze kutoka kwa wazee wetu. Bosi akiwa anasoma gazeti anatafuta mchongo, wewe ukisoma gazeti mzembe.
Okay, sawa. Tulikuwa Marekani kule na kwenye maandalizi ya msanii wako Diamond kwenye albamu yake. So far so good, tumeona pictures za baadhi.
Sio picha, kuna kazi zinakuja nyingi. Yaani picha zile zilikuwa kuwaonyesha kama we are here.
Yeah.
Lakini kazi zipo. Inna Allah masabilina.
Sawa. Amekutana na wasanii wakubwa na tunategemea of course ametuandalia kitu kikubwa. So far so good kwenye muziki sasa hivi tunaona vijana wengi wanakuja na vitu vya namna hiyo. Ulikuwa Marekani umekutana na baadhi ya wasanii wa Marekani na vitu vya namna hiyo. Ushauri wao kwa Diamond kwenye industry yetu ya muziki kwa Afrika kwa ujumla ilikuwa ni nini?
Unajua kwanza sisi wanatushangaa sana lugha tunayotumia. Sisi tunatumia Kiswahili unajua. Wazungu waongee Kiswahili, wanashangaa. Umeona huyu anajaza watu, anaongea nini huyu? Unanielewa? Kuna mtu nilikuwa naongea na Bongo 5, nimemwambia kwamba sisi Swahili speakers tuko wengi, lakini hatu proud na kama sisi ni wengi, sio? Wenzetu wa Nigeria in numbers kwa nchi moja moja hatutowaweza, na wataendelea wasanii wakubwa duniani kwenda kuwekeza Nigeria. Lakini sisi tukijiunga Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, sijui Congo, Ethiopia, ambao tunatumia lugha ya Kiswahili, hakuna nchi yote ya Kiafrika ambayo itatusogelea. Kwa hiyo ni ajabu sana, ni thubutu kusema kwamba msanii kama Diamond ameweza kufanya miujiza ya kusikika au kuweka kwenye top 5 ya wasanii ambao wanaongea lugha ya dunia. Yeye anaongea lugha ambayo ipo ndani ya top 10, lakini wanaoimba kina Wizkid, kina Burna Boy, kina Davido hawaimbi Igbo, wanaimba English ambayo lugha ya dunia. Kama tunaweza, ndugu waandishi, tumpongeze msanii yoyote wa Tanzania Anayesikika nje ya Tanzania na akapendwa na akawaambia watu mikono juu kwa Kiswahili wakanyoosha, akawaambia shusha mikono wakashusha. Maana yake Swahili speakers tuna nguvu kubwa sana. Ili niwaambie, tusije tukawaza kuwa sisi kwa nini hatutoboi. Tunaongea lugha ngumu kwao, wanatushangaa, hawa huyu anaongea nini? Nikwambie, sisi tulikuwa nyumbani kwa Puff Daddy, wakati Diamond anaongea naye hivi, akabidi akamuuliza tu swali ambalo hata wewe ungeshangaa, au vipi? Kwenu vipi, kuna magorofa huko? Unanielewa? Unaweza ukaona it's weird, lakini wao wenyewe wanaona sisi tunaishi majangwani, mapolini. Je, huo mziki atausikia saa ngapi?